Gani mpenzi mtazamaji wa Bonatv, tupo hapa katika maeneo ya Kariakoo. Tumekuja kuangalia hali ilivyo baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kuweza kufika hapo jana katika maeneo haya na kuzungumza na wafanyabiashara. Lakini hali kama unavyoweza kuiona bado maduka hayajaweza kufunguliwa licha ya agizo la Waziri Mkuu kuweza kuwaomba wafanyabiashara hawa waweze kufungua maduka yao. Langu jina ni Ali Mlanze, nipo na mwenzangu Director Aaron kuenda kuwasikia wafanyabiashara hawa kipi kikubwa kilichowafanya mpaka sasa hivi bado hawajaweza kufungua biashara licha ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusema kuwataka waweze kufungua maduka haya. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, takriban bilioni 14.16 zinakusanywa katika soko hili la Kariakoo kwa kila siku na takriban milioni 19 zinakusanywa kwa saa ndani ya soko hili la Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu kutoka jana masaa takriban 11 maduka hayajaweza kufunguliwa, ni takriban hasara ya milioni 200 na imeweza kupatikana. Shirika la mapato la Tanzania TRA hawajaweza kukusanya chochote. Kwa hiyo tunazungumza na Watanzania ambao wamefika katika maeneo haya kuweza kujua ni kwa namna gani ama wana mustakabali gani na hili swala. Langu jina ni Ali Mlanzi, nyuma ya kamera Director Aaron. Twende tukazungumze na wafanyabiashara hawa. Habari yako mwenyekiti?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Martin Mbwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo.
Mwenyekiti, mpaka sasa hivi maduka bado hayajafunguliwa. Kubwa zaidi nini?
Kubwa ni kwamba watu wamekata tamaa kama unavyoona, au watu wameumizwa sana. Nafikiri vitu kama hivyo, kwa sababu leo asubuhi tumepeleka mrejesho kwa kikao cha jana tulichofanya na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu alitusikiliza vizuri na akaja mpaka Kariakoo sokoni jioni kuja kuonana na wafanyabiashara, na akatuomba kwamba leo anaomba akafanye ibada ya msiba kule Lindi na atarudi kesho, na kesho hataenda Dodoma, atakuja kutusikiliza.
Ya Mheshimiwa Membe. Ndio.
Asubuhi niliwaita wafanyabiashara kama kawaida ya kikao chetu, nikawaeleza mrejesho ule, walinielewa, lakini baadaye walirudia kufunga maduka. Sasa nafikiri kuna mambo mawili. Aidha, moja ni ile hofu ya mamlaka ya mapato kwamba kauli zikitolewa wanasema ni kauli za kisiasa, kwa hiyo wanakuwa hawaamini, kwa sababu pia mamlaka ya mapato wanasema kauli za serikali wakitoa wanatoa majukwani ni kauli za wanasiasa.
Okay.
Lakini la pili ni kukata tamaa, inaonekana wafanyabiashara wamekata tamaa, wamechoka. Lakini la tatu itakuwa labda kuna sababu yao ambayo hatuijui, ambayo inaendeshwa chini chini, hatujui.
Okay.
Lakini kama viongozi tumewapa tamko, tukawaelekeza tufungue maduka kwanza kumtii Mheshimiwa Rais, lakini pia kujiandaa na kikao cha kesho ambacho tunapeleka malalamiko yetu kule.
Kwa unavyoona kikao cha kesho kitaenda kuisha kwa amani kabisa ama kitaenda kuisha kwa makubaliano kama hivi tu wameshindwa kutii agizo la Waziri Mkuu?
Vikao vingi tunazungumza, lakini tukumbuke serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, utekelezaji, kwa sababu kama maduka yamefungwa asubuhi saa 1, saa 3 mkuu wa mkoa amekuja, saa 5 waziri mkuu amekuja, ina maana mama anaona na mama anasikia.
Ya utekelezaji. Ndio.
Kwa hiyo naamini kikao cha kesho kitakuwa na majibu sahihi, kwa sababu mama anaona maumivu wanayopitia wafanyabiashara wake, na wanaona jinsi TRA wanatumia nguvu kubwa na kuona wafanyabiashara wakulipa kodi.
Kabisa. Ndio.
Na hali ya Kariakoo imekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu hata wengine wanapata makesi mengine makubwa ya uhujumu uchumi na nini, ambayo mama alishakataa yasiwepo, sasa hivi anajirudia.
Kuna wafanyabiashara nimekutana nao wametoka maeneo ya Zimbabwe, wengine wametoka Kongo, wametoka maeneo mbalimbali. Katika pita zangu niweza kukutana nao. Hawa mnawasaidiaje ili mradi waweze kuendeleza shughuli zao kama kawaida? Wengine wanasema mpaka pesa za matumizi ya kuendelea kuishi hapa zimewaishia. Nyie kama umoja wa wafanyabiashara mnawasaidiaje hawa?
Wafanyabiashara kutoka nje ya nchi wameshaumizwa sana na tushapeleka malalamiko sana. Sasa hivi Kariakoo asilimia ni 30 ya wageni ndio wanakuja. Wengi wamekimbia.
Mwanzoni ilikuwa
Wengi wamekimbia. Tulikuwa na asilimia karibu 90 ya wafanyabiashara kutoka nje wanakuja.
ya wafanyabiashara kutoka nje ya Tanzania.
Maana maduka yetu yalikuwa yanategemea mauzo ya siku kwa duka moja wageni nje kuliko wateja wa ndani.
Okay.
Lakini sasa hivi imetokea hivyo. Sasa kikubwa nachoomba ni kwamba ni busara tu za wafanyabiashara wajue, na tunatumia hizi jumuiya, tuna vyama ambavyo vinaunda jumuiya. Tunaongea na viongozi wa vyama wawashauri wafanyabiashara wafungue maduka kesho tuweze kurudi na kukaa na kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaamini kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu swala hili litapata ufumbuzi.
Kabisa. Wito wako, neno lako la mwisho, kuna uwezekano waweze kufungua maduka kuanzia sasa au kuanzia leo?
Naamini watafungua. Naamini watafungua.
Tunaamini sana watafungua kwa sababu tunaongea nao, tunawaelekeza na naamini wanatusikiliza.
Swala la mwisho, mwenyekiti, mshafanya kikao chochote cha kukutana kuweza kujadili yale ambayo mtaenda kuongea na waziri mkuu kesho?
Hata sasa hivi mmetoka kwenye kikao.
Kabisa.
Tulikuwa kwenye kikao ndani na tunaendelea kujadili. Jana tumejadili mpaka saa 3 usiku. Leo tunaendelea na vikao vya ndani ili kesho asubuhi tutakapata kufika pale tuyatebo mezani. Lakini karibu 70% ya hivyo vitu wanavijua. Tulishavipeleka, sio vya leo. Ni dharau tu za watendaji. Hasa Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakikaa kule maofisini wanajiona wao wameshamaliza mambo, lakini wamepewa dhamana kusimamia viwanda na biashara.
Biashara ndo nyinyi.
Biashara ndio sisi. Wao wanajua biashara wenye viwanda wakubwa, lakini sisi wadogo wanatuona kama wazururaji, kumbe ndio walipa kodi wakubwa. Lakini pia mamlaka ya mapato waache kufikiria Kariakoo ni mahali pa enforcement, waweke enforcement bandarini.
Kabisa.
Ofisi za mamlaka ya mapato na bandari wamepeana mgongo, lakini sijui kwa nini wanashindwa kutumia akili na weledi wa kujua kwamba wakiweka nguvu pale bandarini masuala yamekwisha.
Mtazamaji wa Bonatv, tupo hapa katika maeneo ya Kariakoo na hapa nipo na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akijaribu kuzungumza yale ambayo yanaendelea. Basi nikusihi tu endelea kubaki kuifuatilia Bonatv. Langu jina ni Ali Mlanzi. Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.